Niseme kitu kimoja, ni kwamba tutaingia kwenye tukio maalum. Sasa hivi tunakaribisha uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na sala ya Kikristo alafu tutakuwa na sala ya Kiislamu ili kuhakikisha kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu katika tukio hili unakuwepo. Naomba sasa hivi nimkaribishe Miriam popote pale, mtumishi wa Mungu atuongoze kwa sala ya Kikristo. Wakati huo yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya swala au dua ya Kiislamu aweze kujiandaa. Tafadhali Miriam.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Kwa kumheshimu Mungu wote tusimame. Wazazi, walezi, hata wa darasa la saba na watoto, tunyamaze, tunaingia katika sala. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tazama tunasema asante. Tazama tuko mbele zako, ni siku nyingine ya Jumamosi, umepata kutupatanisha mahali hapa kwa ajili ya mahafali ya darasa la saba. Umeweza kutupigania katika mitihani yote, umekuwa pamoja nasi. Malaika kutoka mbinguni alikuwa akitufundisha katika mitihani yetu. Tazama sasa tunahitimu darasa la saba, ni kwa neema yako. Wangapi wamekufa njiani, hawakuiona darasa la saba wala hawajahitimu darasa la saba. Sisi ni nani leo mpaka tuhitimu? Sisi ni nani leo au sisi ni nani? Tunapenda kusema asante mbele zako, tunapenda kushukuru, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni mfalme wa wafalme. Tazama tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kuanza mahafali hii, ukatutakase, damu yako ikatuoshe na kutufunika ndani ya miili yetu, hata ndani ya ufahamu wetu kiroho, hata pia kimwili. Ee Mungu, tunaomba tunaharibu kila aina ya shetani ambayo ameikusudia juu yetu leo hii, tunaikataa na kuiteketeza kwa damu yako. Nikiomba na kushukuru machache kwa dini zote mbili, tuseme amin.
Cheza naye tafadhali kwa kushika mkono. Tumchukue kabisa. Maana yake sala yake ina upako kweli kweli. Asante. Ninaomba sasa nimkaribishe katika dua ya Kiislamu Dari Sudi, tafadhali naomba aweze.